Asante sana Gladys Wanga Nyarkan Wang'aya.
Many 4000 mondo wakonyi.
Tumefika Rusinga, tumefika Homa Bay, tumepata kama barabara yenye ilikuwa iko na mashimo shimo, gogni gogni, umepiga lam.
4000 sawa. Sim namba Ben. Simbe odhi off. Sim Ben mane.
Gladys Wanga, top ranking governor.
Sani kikalo kituoni kanyo
Performance ya Gladys Wanga imeshinda magavana wote wanaume Kenya mzima. Huyo ni Nyar Kogembo Odmach, huyo ni Nyar John Ondiegi, huyo ni Nyar Kimbi Kimbi Akimbo Ratego. Saa hii tuko hapa Homa Bay, tumekuja kwa matanga ya Kolo Kwala. Homa Bay ya Island, lakini inakaa iko nchi ingine, haikai. Umesaidia wanyanya wasee mpaka serikali imekata mama wazee wapati mshahara, wewe unawapeanga kwa mwezi. God bless Gladys Wanga wakiwa na Oyugi Magwanga. God bless Homa Bay. Piny maber, piny oting'o chiemo.
Piny mochiek.
Homa Bay to piny maber, piny minyiedho piny maber. Homa Bay piny maber, piny minyiedho piny maber. Mae to piny mawendo, piny minyiedho piny maber. Homa Bay piny maber, piny minyiedho piny. Jowi, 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 Jowi. Saa hii tunaelekea Rusinga, tunaelekea kwa Kolo Kwala,
Koro donjo Island dong.
tunaingia polepole. So kifo ni mbaya jamani, very sad. Kolo ameamua amewacha unga akapiga teke kikapu. Nafika huko, watu wa Nyanza tunaomboleza sana. Mungu amlaze roho ya Kolo Kwala mahali pema peponi, mpaka siku moja Yesu akirudi, sisi sote tutakutana. Sasa kukutana na Yesu naye depend. Wewe ulikuwa nani? Unaweza kuwa ulikuwa unapenda mademu waenda ama mademu wa Gor, ama umesaa watoto yenje wenye mguu inakaa kama mguu ya Okela. Ukutana na Yesu si yuko sua. Asante sana. Antiere liel, antiere liel Kolo.
Kolo kama rafiki yangu nilipatana na yeye Chungwa House.
Yeah?
Kama rafiki yangu mkubwa sana.
Ila timo ang'o?
Imagine maisha ni mafupi sana.
Lunch onge omera, ane safari wuon 200 in be.
Ndio maana naambiaga rafiki yangu Kimbikimbi, vunja mifupa kama meno bado iko, juu meno ikiisha hakuna siku utavunja tena mifupa.
Hey, karo boss Kiroma.
Unaona, Kolo ametuacha, ndio maana tumekuja pande hii, tumefika Island, Mbita Island.
Boss anapiga simu akinitusi. Nani? Yeah. Boss Jeshi.
Mali ukisikia hewa ya pande hii ni tofauti na hewa ya Nairobi, imebeba ya waru. Kuna vile mnajua Nairobi imejaa na hewa ya waru, hewa ya cabbage, hewa ya sewage. Hii ni hewa safi yenye iko kwa island. Una breathe hewa yenye imetoka kwa Mungu direct, hewa yenye hata Moses tu alibreathe kidogo. Sasa tumefika island, tuko hapa na timu Kimbikimbi
0715 Shali
leo, na leo tuko baada ya kutoka kuzika ndugu yetu Kolo Kwala, tunaenda kupumzika
352
restaurant pale ya Wendo, tutakuwa na show pale. Kimbikimbi atakuwepo, Kamau atakuwepo na maneja wetu pia atakuwa hapo. So tunashukuru Mungu, lakini si kwa ubaya.
Beta.
Hii kifo ya Kolo Kwala nimefanya tumefika kwa island. Mimi mwenyewe sijaifika kwa island, hata sijaiona boat, naonanga kwa TV. Lakini nimeshukuru Mungu leo nimeona boat live live, na hata ninawasa kama nitaipanda kidogo. So baada ya hapa tutajua, tutapatana bado wafuasi wetu, muzidi kutufuatilia kila mahali tupo, ingawa hii njia iko na vumbi, lakini tuna uhakika hapa wataweka maji poeshe hii vumbi. Asanteni sana.
Place to be.
Rusinga. This is Rusinga Island.
Rusinga Island.
Yes, Mbita.
Noma sana.
Mapenzi ojiemona. Puothani mapuro kenda en ang'o mama?
Yo, yo.
Nanyiere.
Ni hapa?
Ingia, ingia.